Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wa Mwananchi Digital, bado tuko hapa katika dimba la Uhuru kuweza kuzungumza na wadau mbalimbali wa kimichezo, na hapa niko na Ramadhan Ngoda, naweza nikasema mtangazaji wa kimichezo wa Azam TV. Mambo vipi?
Safi, mzima.
Mzima kwema?
Kwema.
Umetangaza baadhi ya mechi za NBC Premier League msimu huu. Kwa ulivyotazama msimu huu umeuonaje?
Ulikuwa ni mchezo, yaani msimu mgumu sana na ulikuwa ni msimu mzuri pia kwa sababu kwa namna moja au nyingine ulikuwa ni msimu usiotabirika, kulikuwa kuna kupanda na kushuka kwa baadhi ya timu. Timu zilikuwa zinapambania maisha yake mpaka mwishoni kabisa mwa msimu kama ambavyo umeona mpaka mwisho wa siku anakuja kujulikana Polisi Tanzania anashuka, lakini pia timu ambazo zinacheza playoff KMC na Mbeya City ni mpaka mchezo wa mwisho ndio umeamua KMC na Mbeya City wacheze playoff. Kwa hiyo ukiacha ubingwa ambao uliamuliwa mapema, ukiacha Ruvu Shooting ambao mapema walishateremka daraja, timu nyingine zote zilikuwa hazijui hatima yake mpaka katika michezo ya mwisho. Kwa hiyo ilikuwa ni msimu ambao ni mgumu, unpredictable, lakini pia tumeshuhudia mambo mengi ikiwa magoli mengi yakifungwa, vita ya ufungaji imekuja kuamuliwa mwishoni kabisa katika mechi za mwisho. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo ilikuwa ni race ambayo ilikuwa very interesting. Kwa hiyo kwangu mimi ulikuwa ni msimu mmoja mzuri miongoni mwa misimu mizuri kuwahi kushuhudia, kuwahi kutangaza.
Na kwa ambavyo umeutazama usajili huu wa mwaka 2022-23 unauonaje, la pia unashauri nini kwenye hizi ligi ambazo kwenye hizi timu ambazo zinaweza kucheza michuano ya kimataifa hususan Singida Big Stars na Azam FC?
Kwa Azam FC sio ishu kubwa sana kwa sababu angalau wana uzoefu wa michezo ya kimataifa, wameshacheza kombe la shirikisho several times, lakini bado wanaitafuta kucheza hatua ya makundi ya michuano ya CAF. Na sidhani kama wanajisikia vizuri kuona kwamba timu kama Namungo imekuja juzi tu hapa wanacheza group stage, wenzao Simba na Yanga wanacheza group stage every now and then. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba msimu ujao watafanya usajili ambao utakuwa ni wa kimataifa zaidi, watafanya usajili ambao utahakikishia kwamba wanakuwa na timu yenye ushindani ndani yake na yenye quality ambayo itawafanya waweze kufanya vizuri katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia kuhakikisha kwamba wanaingia group stage na zaidi kama watamudu kufanya hivyo. Kwa hiyo hata kwa Singida Big Stars, kwa kikosi ambacho wanacho na tayari umeshaanza kuona kuna fununu za hapa na pale kwamba wanaboresha kikosi. Ni timu ambayo inaonekana kabisa kwamba imedhamiria makubwa. Ugeni wa Singida Big Stars usikushangaze wala usikufanye uone kwamba hawataweza kufanya chochote. Angalia Namungo walichokifanya baada ya kuingia kwenye mashindano haya na waka make it to the group stage. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana for sure kwa Singida Big Stars kufanya vizuri, kwa sababu hata kabla ya kusajili kwa hapa walipo peke yake wana kikosi kikubwa, wana kikosi kizuri, kikosi ambacho kina wachezaji mahiri wenye quality. Kwa hiyo naamini kabisa kama msimu ujao kwa sajili ambazo zinaendelea, naamini Simba na Yanga watafanya usajili pia kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa. So utakuwa ni msimu mzuri wa kimataifa, msimu mzuri wa ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Tunategemea makubwa sana kwa timu za Tanzania ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa msimu ujao.
Nisikuchoshe, cha kumalizia kuhusiana na vita ya ufungaji unaizungumziaje?
Ilikuwa ni vita nzuri, ni vita tamu ambayo mimi binafsi nimefurahi kuona kwamba hata mechi ambazo zinatangaza mbili za mwisho za mechi za Simba na Polisi, Simba na Coastal Union zilikuwa zina kitu cha kuamua kwenye top scoring race. Kwa hiyo ilikuwa ni vita nzuri sana ambayo mwishoni imekuja ikanoga. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo ligi inavyotakiwa kuwa. Ligi inatakiwa kuwa na vitu vingi sana ambavyo vinanogesha ligi, ikiwemo vitu hivi vya ufungaji, sijui assist na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hata mashabiki wenyewe pia wameenjoy kuona kwamba mpaka mwisho wa msimu, mechi ya mwisho ya ligi ndio inakwenda kuamua ni nani ambaye aende akatwae kiatu cha ufungaji bora, na Mayele amekipandia ndege.
Kuna kitu nimekisahau hapa kuhusiana na fainali ya Azam Sports Federation Cup tarehe 12 ambapo Yanga ataenda kuminyana na Azam. Unaizungumziaje pia kwenye experience yako?
Hiyo ni mechi ya kufunga msimu kusema kweli. Ni mechi ya kufunga msimu, ni mechi ambayo itakuwa na kila aina ya burudani, itakuwa na kila aina ya entertainment. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba itakuwa ni mechi nzuri, na siamini kama itakuwa ni mechi ambayo haina magoli, naamini itakuwa ni mechi yenye magoli. Kwa hivyo watu watarajie burudani ya kutosha sana pale Tanga, na watakao bahatika kwenda Tanga watashuhudia hiyo burudani, lakini wale ambao hawatabahatika wataangalia kupitia televisheni na wataburudika kama ambavyo wameburudika wale kwenda Mkwakwani. So mimi naamini kabisa kwamba itakuwa one of the best finals kuwahi kushuhudiwa katika kombe la shirikisho la Azam Sports.